Naam, karibu popote pale ulipo katika taifa hili la Kenya. Jina langu ni Elizabeth Mutuku, kwenye meza ya lugha ishara yupo Roda Nyamai. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii @TV47Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Shule za umma huenda zikafunga milango yake kutokana na ukosefu wa fedha unaolemaza shughuli za masomo. Wakuu wa shule za upili wamebainisha kuwa shule zinapokea shilingi 10,000 kwa kila mwanafunzi, bali kiwango kinachotarajiwa cha shilingi 22,000. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya elimu ni kwamba baadhi ya wanafunzi hawapati kabisa mgao huo, kwani majina yao hayapo kwenye mfumo wa NEMIS.
Wiki ya sita sasa tangu shule kufunguliwa na wakuu wa shule wangali wanahangaika kuwasitiri wanafunzi shuleni kutokana na ukosefu wa fedha za kuendesha shughuli za kawaida. Kulingana na Wizara ya Elimu, shule zimepokea asilimia 25 ya mgao wa fedha za muhula wa kwanza, japo wakuu wa shule wanasema vinginevyo.
We expected 50% of the total amount, but we got less than 50%, which I don't know. I think it could be around, is it 16% or even 20, somewhere there.
Kupitia stakabadhi maalum, wakuu wa shule za upili wamefichua kuwa kando na kucheleweshwa kwa mgao wa fedha, kuna baadhi ya wanafunzi ambao hawapokei mgao kabisa, kwani majina yao hayapo kwenye mfumo wa mtandaoni NEMIS unaokusanya data kutoka taasisi za elimu nchini.
The enrollment talks of 600. Those who are captured in NEMIS are 400. And that is what will be taken to those schools in terms of funding. For those who are captured in NEMIS only. Can you tell me what will happen to the rest who are not captured?
Mwaka wa 2008 mgao wa fedha kwa kila mwanafunzi ulikuwa ni shilingi 10,625. Mwaka wa 2015 fedha hizo zikaongezwa hadi shilingi 12,870. Mwaka wa 2018 mgao huo tena ukaongezeka hadi shilingi 22,224, japo kiwango anachopokea kila mwanafunzi kwa sasa ni shilingi 10,490 pekee. Hali hii sasa ikionekana kuwakaba koo wakuu wa shule ambao wanasema huenda wakalazimika kufunga shule.
We have tried all we can to ensure that we can contain these learners in our institutions. But at the moment, we don't think we are going to have them anymore, not because we wish, but because we are overwhelmed.
Kucheleweshwa kwa mgao wa fedha shuleni sasa kunaibua wasiwasi kuhusu ubora wa elimu wanayopokea wanafunzi humu nchini, shule zikiendelea kutaabika kuwalipa wafanyakazi, kununua vifaa muhimu vya masomo na hali kadhalika kuendeleza mipango ya chakula shuleni. Andrine Kilemi, TV47, Nairobi.